Bwana, neno mapenzi kwa haraka haraka unaweza kuichukulia, unaweza kama neno fulani hivi simple sana. Alafu kwa Kiingereza bwana, nikusanue tu, kwa Kiingereza neno mapenzi ni herufi nne, au sio? Yaani LOVE, yani love peke yake. Lakini ukilichukulia simple sana unaweza kuondoa hata maisha yako. Alafu ukilichukulia la muhimu sana unaweza kufanya usifanye vitu vya maana. Sasa kama unavyojua kuna sekeseke inaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala ambao ni wapenzi bwana, waliokuwa wapenzi na wakaja wakagombana. Sasa bwana, kumbe bidada moyo wake bado upo kwa mchizi, nataka kurudiana. Na unaona hapa katikati Harmonize aliagiza gari kutoka nje ya nchi aina ya Range milioni 200 ambayo anataka ampe bidada, na pia akaweka bango pale, akaja kanunua cheni za dhahabu nini. Kwa hiyo bidada bwana, vile vitu vyote anaviona, anataka kurudiana na mchizi, ila ugumu unakuja kwa Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Alikaza bwana, bi mkubwa, hapana, mimi sitaki kulala polisi. Umeona, mtu wa kwanza kufanya nilale polisi ni huyu. Mimi sitaki kuona vitu vya ajabu kama vile huyu mtu bwana akanitumia video za uchafu. Umeona, sijawahi mimi kwamba kutumia video kama vile, japokuwa ndio na mahusiano, lakini hizi hapana. Na mimi hizi wanaweza kuletea mimi nimepewa na mtu wa karibu sana ambaye yupo karibu na familia ya Kajala pia na Konde Gang. Yaani hawa bwana, huyu mtu wa katikati ndio ananisogezea zote hizi. Ni familia, yani wote ni familia. Kwa hiyo yeye ananisogezea bwana, kuna hii hapo, kuna hii hapo, kuna hii hapo, ishi nayo. Na mimi kama ninavyowapenda watu wangu wa Bongo Trend, na share na nyinyi tu, sina hiana la nini. Mimi mbele yenu sina kaba washikaji. Umeona, mbele yenu mimi sina kaba. Basi ndo kama hivyo mambo yanavyoenda kwamba bidada yuko tayari kurudiana na mchizi, ila mtoto na Paula ndo anakaza bwana, bi mkubwa hapana, hapa hapana, mimi siwezi bwana, acha haya mambo bwana, umeona? Lakini leo kesho naambiwa ni leo kesho. Dogo akikubali tu Paula, bi mkubwa poa, nenda. Kajala mazima kaingia kwa mchizi. Asikie elewi. Oya. Sasa hivi right now bwana ni muda wa kumwambia, kumuombea Kajala ambembeleze binti yake Paula kunjue roho bwana, ili Harmonize achukue mzigo tena, afu maisha mengine yaendelee. Alafu nikusanue kitu, usiwe mchoyo au washtue wana. Yaani usiwe mchoyo kabisa. Washtue wana tu, afu tuje kuishi wote kwenye familia Bongo Trend. Kwa nampendi mkawa wengi hapa. Oya. Mjini kuna mengi. Nikwambia tu usiache kusubscribe na kulike kila video inayokuja ili uendelee kuenjoy udambudambu kama huu.